سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلو سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوى مقيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd.
هدي من.
Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kuhusiana na hadithi ya Abi Razin ambayo inadai kwamba sahaba huyu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu yuko wapi Mola wetu. Akasema, qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati, alikuwako wapi Mola wetu kabla ya kuumba mbingu? Qal, akajibiwa, kana fi ama, alikuweko kwenye kiwingu. Wengine wanasema kiwingu chepesi, wengine wanasema kiwingu kizito. Tutakuja kuona mashaka liyomo katika hadithi hii. Ma fawqahu hawa, juu ni hewa, wa ma tahtahu hawa, na chini ni hewa. Thumma khalaqa arshahu ala alma, kisha akaumba arshi yake juu ya maji. Ala kulli hal, hadithi hii ni hadithun batilun atilun sanadan wa matna. Hadithi hii ni batil, haijasihi kabisa, ndani kichina na sanadi yake tutakuja kuona kwamba ina mtu majhul. Hata hivyo, hadithi hii imepata soko kubwa sana kwa ndugu zetu wa mrengo wa Kiwahabi, wanaipigia debe usiku na mchana. Katika waliosahihisha hadithi hii albatil ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim huyu kusema kweli, ma al-asafi shadid, yustabad an yakuna yajhalu hala hadha alhadith, ni kusema subhanallah kwa haijui hadithi hii hali yake, lakini mtu wa bid'a, watu wa bid'a ndio kawaida yao tadlis na talbis. Hasa Ibn al-Qayyim ndio mtindo wake, kuchukua mahadithi mabovu maruerue ikisha akayataja kwa sifa kemkem. Kaisahihisha hadithi hii katika vitabu vyake kadhaa. Mimi nastahdhir ithnain min kutubihi, vitabu vyake viwili takriban. Kimoja Ilamul Muwaqqi'in, kasema saha ni Nabii sallallahu alayhi wa sallam, imesihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikisha akadai na Mtume hakumkemea huyu bwana. Sasa wewe wasahihisha hadithi watoa hoja kwamba hakukemea hali ya kuwa hadithi yenyewe haikusihi. Sasa akemea wapi hali ya kuwa hadithi asli haipo? Pia katika kitabu chake An-Nuniya kaitaja hadithi hii na kusema hii hadithi iletwe kwa urefu wake na ndani yake muna kadha wa kadha, na ni hadithi haina mpango wowote, waliyadhu billah. Basi tu ighwa almuslimin, na kuwapoteza Waislamu kujua ukweli wa hadithi hii. Si hivyo ndugu Waislam, hata Al-Fawzani alipokuja kutia taaliq hii Nunia ya Ibn al-Qayyim akasema hadithi hii wanaichukia sana wengineo kwa sababu inaenda kinyume na madhehebu yao. Jamani, hii hadithi hii ni tadlisi nyingine ya Al-Fawzani kuonesha policy ya mrengo wa Kiwahabi ni kufanya tadlis na talbis na kubabaisha watu na kuwachanganya. Hii hadithi ni batil, na kwa hakika mimi sina budi hapa nimpongeze Al-Albani aliyewafumua wenzake vibaya vibaya. Maana kama nilivyotangulia kusema, hadithi hii ndani yake kuna majhuli. Kuna bwana mmoja anaitwa Waqi'un bin Udus au bin Hudus. Huyu ni majhul, wal hadithu yaduru alayhi, madaru alhadith alayhi, hadithi inazungukia kwake, hakuna mwingine aliyopokea isipokuwa kwake yeye. Sasa vipi tutajenga itikadi zetu za kumjua Allah kupitia kwa watu majahil, kwa watu wasiojulikana wala wasiofahamika? Haiwezekani. Hadithi kama hizi kwenye mlango wa tahara hazifai.
Kwenye mlango wa tahara hazifai, itakuwa katika jambo la itikadi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu ndugu Waislamu, nikwambieni kitu, siri ya mambo ya kujua mambo kama haya ni kuelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa as-samawati wa khalaqa al-ard wa khalaqa kulla shay'in. Allah kaumba mbingu, ardhi na kila kitu. Bal khalaqa az-zamana wal makan, si hivyo tu, kaumba zama na makan na sehemu. Kwa hivyo la yutawajjahu ilayhi bisual bil ain wa mata, haelekezewi Allah subhanahu wa ta'ala kaambiwa kaja lini, ikatutaje mwaka. Tutautaja vipi mwaka hali ya kuwa huo mwaka kaumba yeye zama? Haiwezekani. Wala an yusala anhu biain, akaulizwa Allah alikuwa kwa wapi, kwa sababu aina khalaqahu huwa alladhi khalaqa al-ain. Yani ukisema al-ain tatahaddath anil makan, ukisema wapi wazungumza pahala. Kwa hivyo Allah asli mambo haya ni masala ya kishaitania yanayokujia. Allah yuko wapi, kaja lini, yuko vipi? Kwa hivyo sahaba sa yustabadu kula alistibad, kwamba sahaba muulize mtume wa Allah kuhusu Mola wao masala haya, na hadithi utakazoona zimemuuliza mtume sawa sawa, zinauliza kuhusu yuko wapi Allah, ujue ni hadithi imma za kutunga zinatoka viwandani, au ni hadithi watu wamezipokea bil maana wakakosea. Naam, kwa hivyo hadithi hizi tusibabaishwe nazo, na kama nilivyotangulia kusema hapa, nachukua fursa kumpongeza Al-Albani kwamba akawafumua wenzake wa mrengo wa Kiwahabi kusema kwamba wengi ya salafiyin wanatahammas bihadha alhadith, ilhal hadithi hii isnaduhu dhaif. Na mimi nakariri kusema laisa hadha fahasb, sio hivi tu, bali hii hadithi ni batilun atilun sanadan wa matna. Hadithi hii ni ngonjwa taabani, kupitia matni yake ni kichina kitupu na sanadi yake ni majahil au ni majhul. Lakini si hivyo tu, tufahamu kwamba jumhur al-umma al-islamiyya min kafati al-madhahib, umma wa Kiislamu, majority ya madhehebu zote za Kiislamu, kwamba Allah haambiwi kwamba yuko mbinguni. Bidaa hii wameileta hashuia, watu wa mrengo wa Kiwahabi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awahidi, awarejeshe katika mstari, innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
ومقيلا. هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا.